الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1439, katika darsa ya sira tulianza kuzungumzia katika vikao vilivyopita Ghazwatu al-Ahzab, au pia hujulikana kama Ghazwatu al-Khandaq. Tulifikia kufika kwa Makuraish ikiwa idadi yao ni 4,000 wakiwa chini ya uongozi wa Abu Sufyan, na Ghatafan katika watu wa Najd wakiwa 6,000. Hawa wote idadi yao ikawa ni jeshi la wapiganaji 10,000 ambao walikuwa tayari kuvamia mji wa Madina ili kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake. Katika upande wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam tulitaja alitoka na masahaba 3,000. Faja'alu dhuhurahum ila jabal Sal'a fatahassanu bihi, wakaweka maungo yao kwa jabali lililoko kule Madina linalojulikana kama Jabal Sal'a. Ikawa lile jabali la hami maungo yao wasivamiwe kwa nyuma, na baina yao na wale makafiri waliokusanyika kumpiga vita Mtume SAW sallam kulikuwa na handaki, kulikuwa na khandaq, lile shimo ambalo tulieleza kuwa Mtume sallama alichimba pamoja na masahaba wake. Kwa hivyo huku jeshi limewasili na upande wa pili Mtume sallam na masahaba wake wako tayari, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakachukua wanawake na watoto wakawaweka sehemu moja ya Madina, na majumba yao yaliyoko juu wakawaweka kule. Walamma arada almushrikuna muhajamata almuslimina واقتحام almadina, walipotaka washirikina kuwahujumu waislamu na kuwavamia, waqtiham almadina, kuvamia na kuingia mji wa Madina, wajadu khandaqan aridan yahulu bainahum wa bainaha, wakapata kuna handaki kubwa sana, handaki shimo kubwa sana baina yao wao na kuingia mji wa Madina. Faltaja'u ila fardh alhisar ala almuslimin. Kwa ikiwa hawawezi kuingia Madina, kilichobaki ni kuzunguka ile sehemu ili wafanye hisar, wazuie Waislamu hawawezi kutoka isipokuwa kile walichonacho ni kile kilichoko Madina peke yake. Kwa itafika wakati kuwa wataweza kunyanyua mikono kuwa tumeshindwa, lakini hilo jambo walikuwa hawakujiandaa kwa ajili yake. Yani kufar walikuwa hawakutarajia kuwa watapatana na shimo wakae pale, wakae muda.
Lau kama wangelikuwa watajua watakaa muda, wangejiandaa, wangebeba chakula kisawasawa, wakabeba wanyama kisawasawa, lakini wamekuja wajua tuenda kupigana vita turudi zetu. Tena si kupigana tu, tuenda kuwamaliza wale turudi zetu. Lakini hesabu walizozipiga hawakuweka katika vichwa vyao kutapatwa handaki pale katikati, washindwe kufika Madina. Kwa hiyo hii khita, huu mpango na hii plani aliyoipanga Mtume sallam na masahaba wake kwa fikra ya sahaba Salman al-Farisi ni aina ya vitimbi katika vita ambavyo Waarabu hawajawahi kuona, kwa sababu ili jambo lilikuwa likifanywa Furs na Wapashia. Wa akhadha al-mushrikuna yaduruna hawla al-khandaq ghidaban, wale washirikina wakawa wazunguka lile handaki wakiwa na hasira sana, wamekasirika, wameudhika kwa lile jambo wameliona. Yatahassasuna nuqtatan dhaifa, waangalia labda kuna sehemu ni pafupi kidogo tutaweza kuruka, wakajaribu kutafuta. Wa akhadha almuslimuna yatatalla'una ila jawlati almushrikin, lakini upande wa pili waislamu nao watizama namna wanavyofanya wale washirikina. Wayurshiqunahum bin-nabl, mmoja akijaribu kukaribia lile handaki atupiwa mshale, kwa hiyo hawezi kukaribia pale, kila anayekaribia watu warusha mishale, vita vikawa ni vya mishale. Hata la yajtari'u ala al-iqtirabi minhu, yani wasiwe hata na ujasiri wa kukaribia pale mahali, tupiwa mishale. Yawezekana kwa washirikina waweza kuja pale karibu wakaamua kila mmoja alete mchanga wamwage pale ili waweze kuvuka. Si lazima wao waweze kuruka, hata kumwaga mchanga wakaujaza pale ndani waweza kupita. Kwa pia hiyo pia tusiwape nafasi. Akikaribia mtu atupiwa mshale yomalizwa. Kwa hakuna aliyekuwa yuwaweza kukaribia lile handaki. Wakawa wazunguka kwa mbali kwa wakilitizama, wana hasira sana. Wakariha fawarisun min Quraish an yaqifu hawla al-khandaq min ghairi jadwa fi taraqqub nataij al-hisar. Kuna watu mashujaa majabari katika Makuraish walikuwa wameshindwa kusubiri, yani tukae hapa tuwazunguke hawa tuongojea natija, tutafute njia tuingie pale ndani. Si wengi, wahesabika na vidole, watatu au wanne. Wakaona sisi hapa hatuwezi kusimama, ni lazima tuingie kule ndani. Na hili jambo lataka ujasiri wa hali ya juu sana. Yani watu watatu wanne waende wakakabili jeshi la Waislamu 3000. Nataka ujasiri ili kuonyesha wewe vile kulikuwa na watu wana ujasiri wa ajabu sana, walikuwa mashujaa kweli na ujahilia walikuwa nao. Fakharajat minha jama'atun fiha Amr ibn Abd Wud ama Amr ibn Wud. Kuna bwana mmoja ajulikana katika tarehe ya Waarabu mpaka leo, hakujatokea mfano wa mashujaa kama hao. Mmoja wao ni huyu anaitwa Amr ibn Wud. Amr ibn Wud, wanavyosema wanaovyuoni wa tarehe, wakati wa vita vya Khandaq alikuwa na umri wa miaka 90. Sikiliza vizuri, miaka 90 takriban. Leo mtu wa miaka 90 kwetu yuko vipi? 60 tu, 70, taabani kabisa, ameshika bakora ataka kusaidiwa. Huyu bwana alikuwa na utu uzima ule na nguvu za ujana, na ana miaka 90. Nguvu za ujana mtakuja kuziona kuwa upanga wake mmoja anayepigana naye wakata kile chuma alichokivaa kwenye kifua chake, ama ile kwa upanga mmoja yokupasua hivi, yani aweza kupiga mtu kichwa akamwacha vipande viwili. Ana miaka 90, si miaka 90 yetu ya leo. Na ana tajruba Experience ya vita miaka yote, ajulikana katika tarehe ya Waarabu, na alikuwa akijulikana ni mashuhuri sana katika vita, kiasi cha kuwa mpaka Makuraish wakitaka kutishia watoto wao wadogo, kama wasikii, aambiwe Amr ibn Wud waja, mtoto yakimbia, aogopa, atishia sana. Kwa huyu alikuwa ni katika mashujaa wakubwa wa Kiquraish, mmoja wao katika wale walioweza kuruka lile handaki mpaka upande wa pili, akiwa pamoja na Ikrima ibn Abi Jahl, pia aliruka, lakini wengine yale atakayompata huyu mwenzao watatifua mbio. Na Dhirar ibn al-Khattab, na usia ndugu yake Umar al-Khattab, ni jina tu limefanana. Watatu au wanne wakaruka ile handaki. Fatayammamu makanan dayiqan min al-khandaq faqtahamuhu, wakaenda katika sehemu ambayo ilikuwa ni kidogo ina dhiki, bimaana yani pako karibu kidogo, wakaruka. Wajalat bihim khuyuluhum fi as-sabikhati baina al-khandaq wa Sal'a, kama wamekwenda na farasi wao katika sehemu hivi na mawe mawe baina ya Khandaq na Sal'a. Na upande huo ndio alikuwa yuko Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Ali ibn Abi Talib wakati wa vita vya Khandaq umri wake ulikuwa takriban miaka 24, yani bado ni kijana mdogo, lakini kama wanavyozungumza wanavyuoni wa sira kuhusu Ali ibn Abi Talib na ushujaa aliyokuwa nao, hakuna aliyepigana na Ali ibn Abi Talib isipokuwa labda kichwa chake si kizima, yani kama ana kichaa ndio atasimama pia na Ali ibn Abi Talib, kiasi cha kuwa mpaka wakati wa hurub ar-ridda mmoja katika masahaba ambaye aliteleza akartadi kisha akarudi katika Uislamu, sababu ya kurudi ni Amr, na yeye alikuwa ni katika pia mashujaa wakubwa wa Arabu. Aliambiwa tutakutumia Ali ibn Abi Talib aje kukumaliza. Akasema narudi katika Uislamu, kama ni Ali watumwa basi narudi. Namna walivyokuwa wakimwogopa wale wanaopigana naye radhiallahu anhu arda. Safu ya masahaba ilikuwa na mashujaa wa kisawasawa, na mwalimu wao aliyewalea katika ushujaa huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ashja an-nas. Mtume sallam alikuwa ni shujaa, hakuna mfano wake, kiasi cha kuwa masahaba wasema vita vilikuwa vikipamba moto tukijificha nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule ushujaa aliyokuwa nao Miqdam alayhi salatu wassalam. Amr ibn Wud ameruka upande wa pili, akaita mubaraza, yoyote kati yenu nyinyi ambaye wajiamini atoke, mimi niko hapa, ana Amr ibn Wud. Ali ibn Abi Talib akamwambia, ya Rasulullah, ana lahu, niachie mimi nitapambana naye. Kijana mdogo apambana na mtu mzima ambaye ameona vita, radhiyallahu anhu arda. Alipotoka Ali ibn Abi Talib alikuwa chini watembea, Amr ibn Wud alikuwa juu ya farasi. Katika tarehe wazungumza kuwa kulikuwa na hiwar baina yake na Ali ibn Abi Talib. Akamuuliza, we nani? Sema ana Ali ibn Abi Talib. Ana Ali ibn Abi Talib. Akamwambia, ya bunayya aw ghayrak, eh mwanangu wewe, si aje mwingine basi wewe huwezi kitu, wewe mtoto mdogo kwangu, wewe nenda zako, nenda katafute watu wengine wazima wazima kule ulete. Ali ibn Abi Talib akamwambia, mimi nasikia wewe ukiambiwa uchague katika vitu viwili una ujasiri wa kuchagua kimoja, imma na kuita katika Uislamu, muamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, uache hiyo kufuru uliokuwa nayo. Akasema, amma hadhi fala, hili silikubali, tafuta lingine. Qala ad'uka ila an aqtulak, la pili basi nakuita njoo nikuue, mimi nitakuua wewe leo, leo mimi ndio nitakuua. Yule bwana kwa hasira akashuka juu ya farasi akamkata kichwa farasi wake. Yani bimaana nikifika hapa mimi sirudi tena huko. Nilikuwa shujaa ajali. Kata kichwa farasi kisha akasimama. Akasema utaniua mimi, njoo. Vita vikaanza baina Ali ibn Abi Talib na Amr ibn Wud. Mtume sallam na masahaba wamekaa watizama. Mara kukazuka vumbi hapo mpaka wakawa hawatambui nani Amr ibn Wud na nani Ali ibn Abi Talib, katika vile vita vilivyokuwa vimepamba moto sana. Tayeb. Vile vita vilivyokuwa vimepamba moto, watu hawajui natija itakuwa vipi. Mara wasikia takbira Allahu Akbar, wakajua huyu nani hawezi kuwa kafiri, huyu ni Ali ibn Abi Talib. Alivyosema hivyo, fakabbara an-nabi sallam wa sahaba na Mtume sallam wote wakaleta takbira Allahu Akbar. Bimaana Ali ibn Abi Talib tayari ashammaliza Amr ibn Wud. Na naam, yani ile tarehe ya Amr ibn Wud ya kusifiwa, amfanya kadha, ni shujaa mkubwa. Hakutoka mfano wa Umar ibn Khattab wala Abu Bakr as-Siddiq, ametoka kijana mdogo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ardhah, na ushujaa aliyokuwa nao akammaliza Amr ibn Wud. Ali ibn Abi Talib alipotoka kummaliza Amr ibn Wud hakuchukua chochote, ana dir'a, alikuwa amevaa dir'a ile min ahsani al-adru', manake ilikuwa ni shujaa, akivaa dir'a yake ile chuma anayoivaa ni ya ghali sana, nzuri sana yake yeye mwenyewe. Ali ibn Abi Talib katika vile vita Amr ibn Wud aliipasua kwa upanga wake, kwa upanga mmoja akairarua. Umar al-Khattab akamwambia Ali, lau akhadta dir'a, mbona umwachie wewe ndio umemuua, ni haki yako, chukua. Ali ibn Abi Talib akamwambia, nilivyomwangusha nguo yake ilipasuka ikawa yuonekana uchi kwa nyuma, naona haya nimgeuze upande wa mbele itakuwa ni aibu. Subhanallah, maa annahu kafir, lakini angalia ushujaa, akhlaq walizokuwa nazo masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum ajma'in. Walipoona vile vita kuwa Ali ibn Abi Talib amemuua Amr ibn Wud, inhazama albaqun hatta iqtahamu alkhandaq haribin, waliobakia waligeuza wakatoka mbio, kina Ikrima na wenzake wakarudi, wakaruka lile khandaq wakarudi upande wa pili. Wajua hii yanikumbusha mitaani huko. Zamani mitaani watu wapenda sana fujo. Jazakallahu khair. Twendeni twendeni. Sasa mtaani walazima kuna mmoja yule ndio yuaminiwa, yani yule bwana akiwa pale basi mambo mazuri, sio ndio bonsa wao. Kisha mkifika kule amepigwa makofi mawili, amfungua mdomo mwenzenu, makofi mawili huyo ankwenda, mtabaki hapo? Hakubaki mtu. Sasa mfano wake ni kama huo, huyo ambaye Makureish waamini kuwa huyu ndiye shujaa katika sisi na amemalizwa, kuna kubaki hapo? Usalama wako ni ukimbie. Jamaa wakakimbia. Kisha kule mbele utakwenda kutoa sababu, utasema wako wingi wale. Kifika huko mbele utasema walikuwa wengi wale, sisi tubaki tungemaliza sote, wewe bora tuwe salama huko. Wakaruka wakakimbia. Kwa hiyo hawa ndio peke yao waliojaribu kuruka lile khandak, na ikiwa natija ni hii, hakuna mwingine aweza kujaribu, sababu washaona natija vile inavyokuwa. وقد حاول المشركون في بعض الأيام محاولة بليغة لاقتحام الخندق. Kuna masiku mengine katika vita vya Khandaq vilikaa masiku, wakajaribu sana washirikina kuvuka Khandaq, wamejaribu sana.
Au kujenga njia ya kuvuka Khandaq. Walakin almuslimina kafahu mukafahatan majida, lakini waislamu wakawazuia kishujaa sana, hakuna aliyeweza kuvuka. Ikawa mishale ya washukia kama mvua, kila anayejaribu kufika mishale yamshukia. Wakawashughulisha sana. ولأجل الاشتغال بمثل هذه المكافحة الشديدة فات بعض الصلوات عن رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمين. Na hapa kuna wakfa katika tarikh ambayo atakikana Muislamu aizingatie sana. Mtume sallam na Waislamu walishughulishwa na washirikina mpaka swala kadhaa zikawapita, kwa sababu wapambana hawezi kuswali, na ilikuwa haijashuka swala ya khauf kwa katika hali ya kuwa waendelea kupigana. Kwa hiyo ikawa wapigana, waendelea kupigana, na huku upande wa pili kule washirikina wajaribu kuvuka. Bimaana wakienda kuswali wakawacha kupambana pale, wale watapata nafasi ya kufanya nini? Ya kuvuka. Kwa hiyo wakawashughulisha mpaka jua likatua, hawajaswali salat al-asr, jua lishatua. ففي الصحيحين عن جابر رضي الله عنه، كبخاري ومسلم حديث يا جابر رضي الله عنه، أن عمر بن الخطاب جاء يوم الخندق فجعل يسب كفار قريش. عمر الخطاب alikuja kwa Mtume sallam baada ya vita kutulia pale jioni, huku yuwalaani makufar wa Quraish, awalaani mbele ya Mtume sallam. فقال يا رسول الله ما كدت أن أصلي حتى كادت الشمس أن تغرب، yakaribia jua litue, yani nilikuwa sijaswali salat al-asr, yani bimaana nimechelewa sana kuiswali mpaka karibia jua latua. Angalia masahaba walivyokuwa wakiadhimisha swala, kinachowashughulisha ni taa, yani wako katika jihad fi sabilillah. Jihad ndio imewashughulisha wao na swala, lakini walikuwa waona dhiki, kwa nini hawakuiswali ile swala kwa wakati wake unaostahili. Leo ni wangapi kati yetu sisi ambao dunia yawashughulisha juu ya swala zao? Wangapi? Wallahi mara nyingine waweza kuulizwa maswali ya ajabu. Mtu akwambia mimi niko kazini, sasa naweza kukusanya dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, wakati wa isha. Wewe mshia. Kwa nini? Kwa nini una udhuru gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kufanya mambo kama hayo? Ama mtu akwambia nina mtihani, siruhusi kutoswali pale pale ubavuni mwa dawati pale. Si hata kukupa ruhusa mwalimu, swali pale pale. Kibla kwa via tawadha, nenda kaswali pale pale. Si hata kuzuia, swali pale. Maliza swala yako, endelea na mtihani wako. La kushangaza zaidi, kuna madrasa, sizungumzii shule, madrasa, watu wafanye mtihani wakati wa swala. Swala yapita ya jamaa, tena iko nje ya msikiti, madrasa iko nje ya msikiti. Swala ya jamaa yaswaliwa, vijana wako kwenye mtihani, waambiwa hakuna kutoka mpaka mmalize mtihani. Hawa wasoma nini jamani? Hawa chemistry ama wasoma physics humu ama wasoma dini yao? Kuna faida gani ya mtoto kusoma dini wakati swala yaswaliwa yeye aende kuswali na jamaa? Akitoka sijui ni saa 8:30, saa 9 ndio aenda kuswali ya dhuhuri, kisha nkwenda pale ndani eti afanye mtihani wa dini, kesho aje awe mwalimu wa mtoto wako wewe, amfundishe kuswali. Hii Mombasa yetu hii, si mahali kokote, hii Mombasa yetu hii, watu wafanya namna hiyo. Hawakushughulishwa na jihadi wala nini, shughulishwa na mambo ambayo yaweza kuwekwa kando, ikatangulizwa swala, kisha watu wakaendelea. Lakini hakadha nahnu fi hadhihi al-ayyam. Sijui tukitoka kwenye mtihani tuwalani na wale walimu kama Makureshi walivyolaaniwa na Umar, ama tufanye nini? Watu kutoka mtihani nasema Allah walaani wale walimu, wanatuchelewesha na swala mpaka swala mpya, wataka wanafunzi waseme hivyo. Lakini hii yafanyika. Wallahi imefikia wakati watu wamekuwa wadharau jambo la swala. Mtu yuwa swala anavyotaka yeye, ma ala kefak, si unavyotaka wewe, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uitekeleze. Si kuuliza naweza kuendelea na kazi nikawacha swala mpaka naweza kuiweka kazi yangu kando niendelee na swala. Ukiuliza hivyo kisha uambiwe kazi ya watu hivyo hivyo, mwambie yule mwenye kazi kuwa mimi ikifika time ya swala ni swala, swala ni swala.
Na swali nikimaliza kuswali dunia nitaendelea nayo. Alhamdulillah. Kwani nani anayekupa wewe riziki? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akuswali hata salatu alfajr, yaamka hakuswali alfajiri, ameamka sura limefura kweli kweli, eti enda kutafuta riziki ya yule aliyemuasi Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yarzuquhum. Pamoja na hayo Allah yuwapa riziki. Usione Allah akikufungulia katika dunia kuwa kupenda, la, si dalili Allah akikufungulia katika dunia kupenda wala kuchukia, yategemea amali zako ulizokuwa nazo. Turudi hapa. Umar ibn Khattab awalani kufaru Quraish wamewashughulisha kutokamana na swala ya asri mpaka karibia jua kushuka. Sikiliza jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar aliposema hivyo, qala sallallahu alaihi wasallam, wa ana wallahi ma sallaituha, ama mimi wallahi hatujaswali kwa sababu ya vile walivyotushughulisha wa kufaru. Fanazalna ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam Buthan, wakashukia sehemu ya Buthan. Fatawadda lis-sala, Mtume sallam akatawadha, watawadhana laha, Jabir asema na sote tukatawadha. Fasalla al-asra ba'da ma gharabat ash-shams, akaswali swala ya alasiri baada ya kuwa jua lishatua, ndio swali salatu al-asr. Thumma salla ba'daha al-maghrib, kisha akaswali baada yake swala ya magharibi. وقد استاء رسول الله صلى الله عليه وسلم لفوات هذه الصلاة حتى دعا على المشركين. Na Mtume sallama aliudhiwa sana na kitendo cha kushughulishwa kutokamana na swala ya asri mpaka wakati wake ukatoka, mpaka akawalani washirikina. Laana, Mtume sallam akawalani washirikina. ففي البخاري عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال يوم الخندق، Mtume صلى الله عليه وسلم alisema siku ya Khandaq, kama katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib katika Bukhari, mala Allahu alaihim buyutahum wa quburahum nara, Allah ajaze majumba yao na makaburi yao moto. Kama shaghaluna ani salati alwusta hatta ghabat ash-shams, kama walivyotushughulisha sisi kutokamana salatul wusta, na salatul wusta ni salatul asr. Hafidhu ala salawat, Allah subhanahu wa ta'ala tuamrisha tudumishe swala na tuzitekeleze swala kama tulivyoamrishwa. Wasalatul wusta, akaihusisha hii swala kwa sababu hii swala ina mambo makubwa sana ndani yake. Salatul asr. Kama shaghaluna ani salati alwusta hatta ghabat ash-shams, kama walivyotushughulisha sisi na swala ya asri mpaka jua likatua. Allah ajaze majumba yao na makaburi yao moto. Tayeb. Na hapa walijaribu sana washirikina kupita lile handaki, ingawa mukafaha upande wa pili Waislamu wakajaribu sana kuwazuia, wakawa hawawezi kuvuka katika lile handaki. Na hili jambo lilidumu masiku kadhaa, wajaribu sana masiku kadhaa. Illa anna al-khandaq lamma kana hailan baina al-jayshayn lam yajri bainahuma qitalun mubashir, kwa sababu kulikuwa na handaki, hakukutokea vita vya moja kwa moja kupigana kwa mapanga. Kwa hivyo hakukuwa na vita vya kukatana vichwa pale kwa mapanga na kupigana kwa upanga moja kwa moja, bali iktasaru ala almuramati walmunadhara. Kile ambacho kilichukua pale ni watu walikuwa wakitupiana mishale, na katika kutupiana mishale waliuawa watu katika pande zote mbili, lakini yuadduna bil asabi', ni watu wachache sana waliokufa katika vile vita. Sittatun min almuslimin, watu sita katika Waislamu, wa asharatun min almushrikin, na watu 10 katika washirikina. Na mmoja au wawili katika washirikina aliuawa kwa upanga, kama nani? Amr ibn Abd Wud aliyeruka upande wa pili, yule aliuawa na upanga. Wa fi hadhihi almurama, na hapa kulitokea tukio ambalo Baadaye litakuja kuwa na athari katika hii tarehe tunaoisoma. Alitupiwa mshale Sa'd ibn Mu'adh radhiyallahu anhu wa ardhah al-Ansari. Ule mshale qata'a minhu al-akhul au al-ukhal, kuna mshipa mkubwa katika mkono hapa ukadungwa na ule mshale ukawa watoa damu sana, haizuiliki ile damu. Waramahu rajulun min Quraish yuqalu lahu Habban ibn al-Ariqa, huyu bwana ndiye aliyemtupia ule mshale. Fadaa Sa'd, Sa'd akaomba, Allahumma innaka ta'lamu annahu laysa ahadun ahabbu ilayya an ujahidahum fika min qaumin kadhabu rasulaka wa akhrajuhu. Asema ya Rabbi, innaka ta'lamu annahu laysa ahadun ahabba ilayya an ujahidahum fika, wewe wajua kuwa hakuna watu ambao napenda zaidi niwapige vita kwa ajili yako kuliko watu ambao wamemkadhibisha mtume wako sallallahu alaihi wasallam na kumtoa Makka, yani kusudia Makuraish. Allahumma fa inni adhunnu annaka qad wada'ta al-harba bainana wa bainahum, mimi nadhania hivi ndio vita vya mwisho baina sisi na wao. Fa in kana baqiya min harbi Quraish shay'un fa abqini lahum hatta ujahidahum fik, ikiwa bado kumebakia vita baina sisi na Makuraish baada ya hivi, basi nipe umri mpaka nipambane na wao, nipigane nao kwa ajili yako. Wa in kunta wada'ta al-harb, na ikiwa khalasa kuna tena vita baina yetu na Makuraish baada ya hivi, qala fafjurha waj'al mautati fiha, basi na umshipa uendelee kutoa damu, nife mimi, nife shahidi katika hii vita. Waqala fi akhir du'aihi, na hii ni baada ya kusikia kuwa Banu Quraidha kule wamevunja ahadi, na hii tutakuja kuizungumzia hapa baada ya ili tukio. Akaomba dua akasema, wala tumitni hatta tuqirra aini min Bani Quraidha, usinifishe ya Rabb mpaka upumbaze macho yangu katika yale tutakayowafanya Mayahudi wa Bani Quraidha. Na hii ilikuwa ni wakati aliposikia kuwa Banu Quraidha walivunja ahadi, na naam, Allah akampa umri Saad ibn Muadh mpaka wakapigana na Banu Quraidha, wakachukua waume katika Banu Quraidha, akaambiwa yeye ndiye atoe hukumu kama tutakavyokujua mbele insha Allah. Na hukumu aliyoitoa ni kuwa kila mwanamume aliyebaleghe katika wao akatwe kichwa, chimbwa shimo kubwa, kisha kila aliyebaleghe akatwe kichwa kwa sababu ya kuvunja ahadi wakati ambapo Waislamu walikuwa na hali nzito sana. Wao ndio wavunja ahadi, waungana na nani? Na kufaru Quraish na wengineo kuwapiga vita Mtume sallam na masahaba. Yani walikuwa wataka kummaliza Mtume sallam na masahaba wake. Na huyu Saad ndiyo yule alipofariki, ihtazza arshur rahman, arshi ya Allah ilitetemeka kwa kifo cha Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu. Na huyu ndiye yule ambaye Mtume sallam asema inna lilqabri dhamma, kaburini kila anaingia atafinywa ndani ya lile kaburi. Lau naja minhu ahadun lanaja Saad ibn Muadh, lau kama mtu ataokoka na ili angeokoka Saad ibn Muadh. Ufinywa mwanzo anapoingia maiti katika lile kaburi, awe ni mu'min awe si mu'min, hata kama mu'min, lau kama angeokoka mtu angeokoka Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu. Mtume sallam asema lamma mata ihtazza arshu arrahman, alipofariki bwana arshi ya Allah ilitetemeka kwa kifo cha mtu mtukufu kama huyu radhiyallahu anhu arda. Katika hali hii ya shida tutaona ndio wale nyoka wa Kiyahudi watafanya kazi gani hapa. Hiyo tutakuja kuzungumzia insha Allah taala katika kikao cha kesho, Allah akitupa uhai na uzima biidhnillah taala. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.